Na mimi naoa wanawake wazuri. Kwa hiyo sio kwamba naoa tu, unajua unaweza ukaoa tu. Sababu huku vile tumeambiwa katika sifa za kuoa lazima mojawapo awe mzuri, yani mzuri vile unavyoridhika naye wewe. Na mimi naoa wanawake wazuri vile ninavyoridhika nao mimi. Tena wazuri kweli kweli katika nafsi yangu. Na nitaoa mwanamke mwingine ikibidi mzuri kweli kweli kwa sababu ya nafsi yangu. Ndio utamaduni, yes. Jamani, ndoa kama ilivyokuwa tumejibu kwenye mkataba ni makubaliano ya watu wawili. Kwa anayeoa na anayeolewa, na kwa mujibu wa taratibu za kidini, kwa maana familia nayo na nini. Sio kitu rahisi kuwa wake wawili wala kuwa na wake wawili, lakini wakati fulani inabidi. Na najua wengi wanadhani kwamba tunapooa wake wengi labda tunawachukia au tunamchukia mke wa kwanza. Hapana, ni matakwa ya kibiolojia, lakini na ruhusa ya dini yetu, na hiyo ni advantage kwa wanaume wa Kiislamu. Nampenda mke wangu wa kwanza kama ninavyompenda mke wangu wa pili. Sheria imeniruhusu, na kwa sasa ikitokea nafasi nyingine kwa mujibu wa dini yangu, na kama nitakuwa na uwezo wa kuwahudumia kibiolojia na kifedha, nitaongeza mke mwingine insha Allah.